Januari 12 mwaka 1964, Zanzibar iliandika historia ya pekee ambayo haitasahaulika kamwe. Ni siku ambayo nchi hii ilifanya mapinduzi yaliyoongozwa na Jemedari Sheikh Abeid Amani Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na kupelekea kupata uhuru wake wenyewe kutoka katika utawala wa kisultani.
Mmeona mbinu zote zilizopita za wageni kukaa pahala pamoja ili wadhulumu haki za wananchi, lakini Mungu alikuwa si pamoja nao. Wananchi wamechukua serikali yao kwa kukamatana rohoni. Hatuna bunduki, hatuna mzinga, hatuna ndege, hatuna bomu, hatuna hata baruti. Lakini ilipokuwa halali yetu, bunduki na vingineo, kwa muda wa saa 2 tulikuwa navyo sie kutoka mikononi mwa maadui.
Ni miaka 60 sasa tangu kufanyika kwa mapinduzi ya Zanzibar ambayo yamebeba mafanikio makubwa ya kimaendeleo katika kila nyanja, ikiwemo uanzishaji na uimarishaji wa mifumo ya tehama nchini.
Nimeelezwa kwamba tangu serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani, jumla ya mifumo 28 imetengenezwa.
Kama tunavyofahamu, maendeleo yoyote yale kwa kiasi kikubwa huchangiwa na matumizi mazuri ya sayansi na teknolojia katika uzalishaji na utoaji wa huduma mbalimbali kwa jamii, ambapo kwa upande wa Zanzibar imekuwa ikipiga hatua kwa kasi zaidi katika matumizi ya tehama tangu awamu zilizopita hadi sasa awamu hii ya 8 inayoongozwa na kiongozi mahiri Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda sambamba na kasi ya mabadiliko ya teknolojia yanayotokea duniani katika utoaji wa huduma. Kuwepo kwa mifumo imara ni msingi wa kuimarisha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti vitendo vya rushwa, wizi, matumizi mabaya ya rasilimali za serikali.
Ikiwa tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuzingatia dhana ya utawala bora, ni jambo la kujivunia kutokana na kuanzishwa kwa taasisi inayojitegemea Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar, yaani eGAZ, ambayo ipo chini ya Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, yenye jukumu la kusimamia mabadiliko ya kidigitali kwa kutengeneza na kusimamia mifumo ya tehama.
Kwa upande wa mifumo ya kielektroniki, serikali inaendelea kuimarisha wakala wa serikali mtandao ili uwe na uwezo zaidi wa kuandaa na kusimamia mifumo ya kielektroniki tunayohitaji kwa maendeleo yetu.
Wakala wa Serikali Mtandao ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kupitia sheria namba 12 ya mwaka 2019 yenye jukumu la kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao pamoja na kuhimiza utekelezaji wa sera, sheria, kanuni, viwango na miongozo ya serikali mtandao kwa taasisi za umma.
Tukizungumzia malengo ya wakala wa serikali mtandao, kuratibu shughuli za serikali mtandao kwenye taasisi za umma na utoaji huduma za serikali kupitia matumizi ya teknolojia, habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA, kuhakikisha mifumo ya habari na mawasiliano inawekwa, inaimarishwa na inaendelezwa kwa mujibu wa sera na viwango itakayopelekea kuwa na upashanaji habari mzuri wenye gharama nafuu utakaorahisisha shughuli za serikali, kuhakikisha upatikanaji wa huduma za serikali nchi nzima kwa urahisi, ufanisi, uthabiti kwa kutumia mifumo sahihi ya teknolojia, habari na mawasiliano ambayo ni TEHAMA. Lakini pia kushajiisha matumizi ya TEHAMA katika utumishi wa umma na vile vile kuwa kitovu cha utaalamu katika kuandaa na kuendeleza sera, viwango na taratibu nyingine kwa ajili ya kuimarisha matumizi ya TEHAMA katika utumishi wa umma hapa Zanzibar.
Napenda kusema kwamba majukumu ya wakala wa serikali mtandao katika uendeshaji wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuweza kuleta mabadiliko ya kidijitali katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa jamii, kuimarisha utendaji wa serikali na kuiwezesha serikali kuongeza mapato kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato kwenye vyanzo vya mapato vilivyopo sasa, pamoja na kubuni vyanzo vingine vipya vya mapato.
Utekelezaji wa majukumu ya wakala wa serikali mtandao yamekuwa ni yenye kuleta mafanikio, kwani yanazidi kuimarika siku hadi siku kutokana na kuendelea kuyafanyia kazi masuala yote yaliyopo chini yao katika hali ya ufanisi na tija.
Tukitazama haya yote kwa ukubwa wake, utaona kwamba jukumu la wakala wa serikali mtandao ni pana sana, na sio kutengeneza na kusimamia mifumo tu, lakini kuna higher purpose. Hii ina maana kwamba pamoja na malengo mengine, wakala wa serikali mtandao ina lengo la ubunifu na uvumbuzi wa utumiaji wa TEHAMA katika kuleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi ya Wazanzibari, ambao tunasema ni social economic transformation, ambayo yatafikiwa kwa mabadiliko ya kidijitali ambayo tunaita ni digital transformation.
Teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, imekuwa muhimu katika kuchangia mabadiliko ya kijamii na kuongeza kasi ya ukuaji wa kiuchumi kwa kuwezesha na kuboresha njia za kisasa za kutoa na kupokea huduma zilizo bora kutoka katika taasisi za umma kwenda kwa jamii kwa wakati na kwa urahisi. Katika hilo, taasisi imeandaa miongozo madhubuti sambamba na mpango mkakati wa kidigitali wa serikali.
Hii ndiyo Zanzibar ya kidigitali. Zanzibar iliamua kukimbia na sio kutembea. Kila kitu hadharani, hakuna cha kuficha.
Ikiwa ni sehemu ya matunda ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, mnamo Julai 29 mwaka 2023, taasisi imeandika historia kubwa ya uzinduzi wa mkakati wa kidigitali wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, yaani Zanzibar Digital Government Strategy 2023 to 2027, pamoja na mfumo wa bajeti na matumizi serikalini, yaani BAMAS. Tujikumbushe kile alichokisema Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, katika uzinduzi huo.
Utekelezaji wa mpango huu unatokana na ahadi niliyoitoa ya uimarishaji wa mifumo ya utoaji wa huduma mbalimbali hapa nchini. Serikali imejiandaa ili kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa mstari wa mbele katika kuyapokea mabadiliko ya teknolojia ambayo ni msingi muhimu katika kukuza na kuendeleza uchumi wa kisasa pamoja na kurahisisha maisha ya wananchi wa hali zote. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, nimearifiwa kwamba utayarishaji wa mkakati wa kidijitali wa serikali hadi kufikia hatua hii ya uzinduzi umefanywa kwa ushirikiano mkubwa baina ya viongozi na wataalamu wa Wakala Serikali Mtandao, Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, taasisi za umma pamoja na washirika wetu wa maendeleo kupitia programu ya marekebisho ya usimamizi wa fedha za umma.
Juni 15 mwaka 2023, taasisi hiyo imefanya uzinduzi wa mwelekeo wa mpango wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali Zanzibar kwa mwaka 2023 hadi 2027, yaani Zanzibar Digital Economy Roadmap 2023 to 2027, ambao umezinduliwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Jamal Kassim Ali.
Ujio wa mpango huu utatuwezesha sasa kupiga hatua kubwa sana katika utendaji ndani ya serikali, katika kuhakikisha tunatoa huduma kwanza kwa ufanisi zaidi, lakini kwa kuzingatia viwango stahiki, lakini kwa gharama nafuu zaidi, kwa sababu hayo ndiyo matarajio yetu ya mwelekeo huu wa kutumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano Basi yatupatie mambo hayo matatu. Lakini mbali ya hivyo, itasaidia sekta binafsi yetu kukua zaidi katika kupata huduma zake, lakini katika kujitangaza na masoko na shughuli mbalimbali ambazo sekta binafsi yetu inakuwa. Baada ya hayo nikushukuruni sana na niseme wazi sasa nimezindua mpango huu wa mwelekeo wa uchumi wa mtandao na ninakutakieni kila laheri.
Zanzibar Digital Economy Roadmap pamoja na Zanzibar Digital Government Strategy ni nyenzo mbili ambazo ni kuu na ni muhimu katika kuifikisha Zanzibar kuwa na uchumi wa kidijitali. Vile vile kuwa na serikali ya kidijitali ambayo itahakikisha kwamba jamii inapata huduma wakati wote, popote alipo, na kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana kwa ufanisi kabisa. Na bila ya kuwa na nyenzo hizi mbili muhimu, basi utekelezaji wake inakuwa ni shida kabisa kufanikiwa. Kwa hivyo tutasema kwamba tumepiga hatua kama ni serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa na nyenzo hizi, na sasa tupo katika utekelezaji, katika execution kabisa, na kuweza kuonekana yale matarajio ya serikali ambayo yamekusudiwa.
Wakala wa Serikali Mtandao imekuwa na mafanikio lukuki kwa kuandaa mifumo pamoja na kushirikiana na taasisi nyingine za umma kuandaa mifumo mengine mbalimbali kwa lengo la kuendelea kurahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wa Zanzibar. Miongoni mwa mifumo hiyo ni pamoja na Zan Malipo, GMS, e-Office, Zan Ajira, BAMAS, e-Pros, HR and Payroll, EMR, Single Window, Trade Appeal Management System na mengineyo. Mkurugenzi idara ya usimamizi miundombinu na mifumo, ndugu Abdallah Jumali anabainisha mafanikio yaliyopatikana.
Ndani ya miaka 60 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ni kwamba tumepata mafanikio makubwa katika kipindi hichi. Hapo awali wafanyakazi wa serikali kiujumla kufanya hata mawasiliano ya kawaida ilikuwa tunatumia hata zile barua pepe tunatumia za nje, tunatumia barua pepe ambazo kiuhalisia inakuwa tunasema hatuna umiliki nazo, tunatumia kama Gmail na Yahoo, sawa, lakini kiuhalisia inavyotakiwa ni kwamba watumishi tuwe na mfumo wetu wa ndani kabisa ambao tunatumia, kwa sababu katika kutuma barua pepe hizi tunakuwa tunaweka dokumenti mbalimbali za serikali, tuna mawasiliano ambayo mengine ni asiri. Kwa hiyo ndani ya kipindi hichi sisi tumeweza kupiga hatua kama serikali mtandao, tumetengeneza mfumo wetu wenyewe ambao sasa hivi tuko asilimia kama 75% ya taasisi zote za serikali ambayo tayari zinatumia mfumo wa barua pepe wa serikali. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana, ambapo hizi email au tunaita barua pepe wengine ambao tulikuwa tunatumia kipindi cha nyuma zilikuwa zinaisababishia hasara serikali, kwa sababu kama nikikumbuka hapo awali kama miaka mitano minne iliyopita, ilikuwa kwamba tunatumia mfumo ambao tulikuwa tuna subscribe, tunasema tunanunua. Ni mfumo ambao unalipa ile license moja tu, unailipia numbers of dollars, unalipia kwa dola. Kwa hiyo inakuta kidogo zile license za hii mifumo tunavyonunua kwa kampuni za nje inakuwa kidogo zinasababisha gharama kubwa ambayo inakuwa ni mzigo kwa serikali. Kwa hiyo tulienda nao kwa muda, ikaonekana kwamba kila tunavyofanya inakuwa ile bili ya mwaka mmoja kwa license zake za watumiaji wa serikali inakuwa ni kubwa sana, ambayo inakuwa ni mzigo wa serikali. Kwa hiyo kupitia wakala serikali mtandao tukafanya hizo juhudi za binafsi za kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili na tukatengeneza mfumo ambao hapa hapa wenyewe ambao tumeutengeneza ndani, na sasa hivi tuna experience kwamba tayari ni zaidi ya miaka miwili mitatu ya mfumo hii tayari unatumika na umeleta tija kubwa, na taasisi za serikali zinaendelea kuja kujumuika na kuunga kwenye mfumo huu.
Government Mail System ni mfumo wa barua pepe serikalini mfumo unaotumika kwa mawasiliano baina ya mtumishi na mtumishi, idara, taasisi au wizara. Mfumo huu pia umekuwa na mafanikio makubwa katika utendaji serikalini.
Awali ambapo tulikuwa tunatumia email hizi za private, tulikuwa hatuna uhakika wa taarifa zetu usalama wake ukoje. Lakini kwa sasa mail ya serikali inatuhakikishia kwamba taarifa zote ziko salama na zinapatikana kwa muda wote. Tofauti na utumiaji wa hizi email za private, manake mhusika akiamua kuclose, akifunga au haka akienda akichukua taarifa kule, manake ni vigumu sasa kuzipata zile backup. Lakini kwa kutumia mtandao wa email ya serikali ni rahisi sasa, backup zinafanyika, taarifa zote ziko salama kwa muda wote.
Zanzibar Electronic Payment Gateway, ZanMalipo, ni mfumo wa kielektroniki unaotumika kukusanya mapato ya serikali kwenye taasisi zinazotoa huduma za serikali kwa wananchi. Mfumo huu umedhibiti upotevu wa mapato ya serikali kwa kiasi kikubwa na kuongeza kasi ya ukusanyaji wa mapato ya serikali maradufu. Watumiaji wa mfumo wa ZanMalipo wanabainisha faida za kutumia mfumo huo.
Kabla ya kuwepo kwa mfumo wa ZanMalipo, palikuwa na changamoto kubwa sana katika ukusanyaji wa mapato, ambapo idara kama idara ilikuwa inapata changamoto kubwa sana ya ukusanyaji wa mapato, na hata lengo la ukusanyaji wa mapato pia lilikuwa halifikiwi kama linavyotakiwa. Lakini baada ya kuja mfumo wa ZanMalipo, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika ukusanyaji wa mapato, na hata bajeti ambayo tumepangiwa tunaikaribia, pia mara nyingine tunaifikia.
Kipindi cha zamani ilikuwa ukifuatilia leseni mambo ya malipo ilikuwa inatupotezea muda, inachosha, ina kosti kila kitu yani. Lakini baada ya kuja hii ZanMalipo inatusaidia. Ukienda kule unapewa control number, ushapewa control number unamtafuta wakala wote alokuwepo karibu yako, kama ni Pemba, Unguja, popote in short, inasaidia, inarahisisha yani. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Dkt. Mwinyi kwa kuwezesha hii mifumo kufanya kazi.
Hapo awali mapato yalikuwa chini kidogo, ila sasa hivi yamepanda. Yote ni kutoka na mfumo ambao upo na hizi mashine. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ila ukiacha zile faida za hii mashine, pia kuna changamoto zake katika mfumo huu ambao tunatumilia wa ZanMalipo. Tunaomba sana serikali na ile taasisi husika washughulike sana hii masuala ya mifumo, kwa sababu muda mwingine changamoto zinakuwa zinakuja katika uombaji wa zile control number. Unaweza ukaomba, mwisho wa siku ukaona kwamba labda haikuja control number ambayo ni sahihi kabisa. Kwa tunaomba serikali iendelee kufanya jitihada zake zote ili tuweze kufanya makusanyo kwa usahihi kabisa na mapato haya yaweze kufika mahala husika. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, nashukuru sana wananchi wote na viongozi wote kwa ujumla. Asanteni sana.
Ofisi mtandao, yaani e-office, ni mfumo wa kidigitali unaotumika masjala kwa kutuma na kupokea barua za serikali na shughuli zote za masjala. Mfumo huu nao pia umekuwa na faida nyingi na kuongeza kasi ya utendaji serikalini.
Tukilinganisha hapo awali na sasa hivi kuja mfumo wa e-office, tumerahisishiwa mambo mengi na faida nyingi. Faida ya kwanza, kwa siku tunaweza tukaprocess barua 30, 35 mpaka 40 kwa siku, na barua zinafanywa kazi kwa haraka tukilinganisha kwa mfumo wa manual ulioweza kupita, ambapo mwanzo barua ilikuwa inakuja kwa leo unapata majibu kwa kesho, lakini baada ya kuja e-office barua inaprocessiwa ndani ya dakika 2 mpaka 3 na majibu ukaweza kuyapata. Cha pili, katika upotevu wa mafaili, sisi ambao watu wa masjala tulikuwa tuna tatizo la missing file, kwa ukimpelekea mtu wa kufanyia kazi anakuwa hajui alipoliweka na hana utunzaji ule. Lakini kwa sasa tangu tupate e-office tunamtumia barua kwa kupitia mtandao, baada ya kutumiwa yeye anaiprocess, sisi tunarudishiwa kwa ajili ya reference.
Mfumo wa ajira mtandao, yaani ZanAjira, ni mfumo unaotumika kuombea ajira serikalini. Mfumo huu umewasaidia wananchi wengi, hususan wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini. Ajira zote hutangazwa na maombi ya ajira mpya huombwa kupitia mfumo huo. Wanufaika wa mfumo huo wa ZanAjira wanaeleza kuridhishwa kwao na jitihada za serikali yao.
Nilimaliza chuo mwaka juzi 2022 na kwa bahati nikafanikiwa kuomba ajira kupitia mfumo wa Zan Ajira ambao tumewekewa na serikali yetu ya Zanzibar, na bahati nzuri nimefanikiwa kupata ajira kwa mfumo huo, na nashukuru sana kwa hilo. Ni mfumo mmoja ambao ni rahisi na ni salama kutumia zaidi. Unaweza kutumika na kila mtu ambaye ana lengo la kuomba ajira serikalini.
Kupitia mfumo huu wa Zan Ajira umetupa wepesi wanafunzi na waliokuwa sio wanafunzi kutumia mfumo huu kwa wepesi sana, kwa sababu awali kabla ya mfumo huu tulikuwa tunatumia mfumo wa kuomba maombi kwa kutumia karatasi. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni gharama, B ilikuwa ni kupoteza muda, kwa sababu hata kama wewe upo sehemu ya mbali lazima urudi uje uombe hayo maombi. Baadaye ilikuwa tuna wanawake tunapata changamoto sana ya udhalilishaji, kwa sababu ukifika kule utapeleka maombi, mtu akikuona atatumilia ule udhaifu wako wa wanawake kuwa akuite, akupe tamaa kuwa kazi ile utaipata, lakini kumbe ana matakwa yake mengine ambayo anataka kwako. Lakini kupitia mfumo huu wa Zan Ajira udhalilishaji umeenda kuondoka, hatupotezi tena muda, tunatumia mfumo huu. Upo nyumbani, we unaomba ajira ukiwa upo nyumbani, hatutumii gharama hivyo. Simu yako tu unaweza kudownload scanner, ukascan nini vyeti vyako, ukatumilia kutumia maombi.
Tukigeukia kwenye mfumo wa manunuzi mtandao e-procurement Zanzibar, yani e-pros, ni mfumo wa kielektroniki unaotumika kurahisisha manunuzi kwenye taasisi za serikali. Mfumo huu unaondoa changamoto mbalimbali zinazojitokeza kwenye ununuzi wa vifaa au huduma zinazohitajika katika taasisi za serikali. Na wafanyabiashara wamekuwa na haya kuhusu mfumo wa manunuzi e-pros.
Hapo awali nyuma ilikuwa mfumo huo haupo, palikuwa panatumika mfumo ambao ni wa kumtaka tu mtu aweze kupata ile kazi, na hapo ilikuwa kunakuja malalamiko mingi ya wafanyabiashara kwamba kuna watu wanabebwa kwa sababu ya kujuana. Lakini kuja kwa mfumo huu kumepunguza malalamiko makubwa kwa wale ambao kuona pengine wengine wana haki na wengine hawana haki. Na kama sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inavyotaka kwamba kila mmoja aweze kupata haki yake bila ya upendeleo. Vile vile kuja kwa fursa hii kumeipunguzia serikali mzigo ambao ulikuwa wakati mwingine kwa kupitia ujanja mbalimbali kwa wafanyabiashara na kwa watendaji wasiokuwa waaminifu kuweza kuona kwamba wanahujumu mali za serikali. Lakini kwa kupitia mfumo huu ni sahihi kwamba kila kile ambacho kinahitajika au kinahitajika kuuzwa au kununuliwa, basi kinanunuliwa kwa njia ambazo ni haki na zinaonekana fawahisha, na mwisho wa siku anayepata fursa ni yule ambaye anastahiki kupata.
Huu mfumo umewekwa kwa sababu ya kuwa kusiwe na upendeleo. Kwa hiyo mimi nashukuru twafanya kazi na ni tofauti na tulivyokuwa twafanya kazi zamani. Zamani tulikuwa twafanya kazi kienyeji, sasa hivi twafanya kazi kiuhakika. Nashukuru kwa hilo serikali, Rais Mwinyi ajitahidi kutufanyia mambo mazuri wajasiriamali, tuendelee kutafuta maslahi ya maisha.
Kwa upande wa usimamizi wa mifumo, wakala wa serikali mtandao imekuwa ikifanya ziara kwa lengo la kufuatilia hatua kwa hatua na kukagua vituo vya kutolea huduma na mifumo mbalimbali inayotumiwa na taasisi za serikali ili kusikiliza na kuondoa changamoto za mifumo hiyo kwa wateja na kuhakikisha inaleta ufanisi na kurahisisha huduma kwa wananchi.
Niwashukuru sana Wizara ya Fedha kwa kuchukua jitihada hizi pamoja na wenzetu wa e-government za kupita kwenye taasisi na wizara za serikali ambazo zimekuwa zikipata uzoefu wa changamoto wa huu mfumo na kutatua kila aina ya changamoto inayojitokeza.
Sambamba na hayo, pia wakala wa serikali mtandao Imekuwa ikifanya jitihada za kutoa mafunzo kuhusiana na miongozo na utumiaji wa mifumo kwa taasisi za serikali yenye lengo la kuwajengea uwezo wa kutumia mifumo hiyo ili kuhakikisha inatumika ipasavyo na lengo la serikali linafikiwa. Mbali na kutoa elimu na mafunzo kwa watendaji wa serikali na taasisi zake, lakini pia wakala imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi Unguja na Pemba juu ya matumizi ya mifumo kwa kupitia vyombo vya habari na kushiriki katika maonesho mbalimbali ya kitaifa.
Imenivutia kuona kuwa tayari serikali yetu kuna sehemu fulani ambayo kwa tunaelekea ambayo kwa nchi nyingine zipo. Itakuwa kila kitu kipo katika masuala ya mtandao. Itakuwa vizuri zaidi, na nishauri kwa serikali iendelee kulisisitiza hili suala ili nchi yetu na sisi iwe inaendelea kama zilivyo nchi nyingine.
Wakala wa Serikali Mtandao ina safari kubwa kuhakikisha matumizi ya mifumo yanakuwa ni endelevu na yenye kuleta tija hapa nchini. Kwa kuzingatia hayo, eGAZ imekuwa na mashirikiano na nchi mbalimbali, sekta binafsi na mashirika ya kimataifa kwa kuandaa makongamano ya TEHAMA yanayojumuisha wadau wa ndani na nje ya nchi.
So let's use the technology kuwasaidia wananchi na kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo yanaisupport hiyo technology kwa kutengeneza sheria, kwa kutengeneza kanuni, kwa kubuild hizo skills ambazo zinahitajika.
Wakala kupitia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeingia mikataba ya makubaliano na taasisi, makampuni na mashirika mengine mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha serikali inafikia utekelezaji wa mkakati wa kidigitali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 2023 hadi 2027 kwa kuzingatia sheria na kuhakikisha serikali inakuwa na serikali mtandao yenye tija, salama, inayoongeza ufanisi katika utendaji kazi na utoaji huduma kwa umma. Kulingana na kasi kubwa matumizi ya TEHAMA ulimwenguni, umuhimu wa pekee unahitajika katika kuendeleza jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha taasisi za wakala wa serikali mtandao inatoka katika hatua hiyo na kuwa mamlaka ya serikali mtandao ili kuiwezesha kusimamia vyema na kutoa huduma bora kwa wananchi kupitia teknolojia, habari na mawasiliano, jambo litakalopelekea kuongeza pato la taifa kupitia teknolojia.
Tuliulizana siku moja kwamba tukibadilisha kutoka wakala kuwa mamlaka, nini itakuwa tija yake? Kwa bahati mbaya hoja haikujengwa vizuri, lakini kwa haya yanayoendelea sasa hivi, hii ni hoja tosha. Taasisi hii sasa inatakiwa isimamie serikali yote kwa ujumla. Serikali tena sio serikali kuu tu, ni serikali kuu, serikali za mitaa na taasisi zote za serikali. Kwa hivyo sasa ninaiona hoja ya kuwa mamlaka.
Tunampongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaipongeza Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Tunaipongeza Taasisi ya Wakala wa Serikali Mtandao Zanzibar, eGAZ. Mapinduzi daima.